Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu. Tunasema ni asante kwa Kristo kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumsadiki Mungu katika kila jambo. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya pili, tasoma mstari wa kwanza hadi 12. Siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana, mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Hapo palikuwa na mitungi sita ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakaijaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Yeye hakujua ilikotoka, lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Mkuu wa karamu akamuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu huandaa divai nzuri kwanza, hata wakishatosheka huandaa ile hafifu. Lakini wewe umeiweka divai nzuri mpaka sasa. Yesu alifanya ishara hii ya kwanza huko Kana, Galilaya, akaonesha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo, Yesu alishuka pamoja na mama yake, ndugu zake na wanafunzi wake, wakaenda Kafarnaumu ambako walikaa kwa siku chache. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Lolote atakalowaambieni fanyeni. Lolote atakalowaambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria ambaye alikuwa kwenye harusi akaona jinsi wamepungukiwa na divai, na anajua kwamba mtoto wake, anajua kwamba Yesu ako na uwezo. Aliambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndio tuko sasa. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo Mungu Kristo anatuambia tufanye. Ni wakati wa kuyafanya. Tukifanya tutapata divai nzuri. Tusipofanya hatutaweza kupata divai nzuri.
Kwa hivyo ndio tupate divai mzuri, tuna jukumu la kufanya yale ambayo Yesu anataka tufanye, anatuambia. Ametuambia kwa mfano tusameheane. Na wewe unakataa. Hasa huwezi pata divai mzuri. Ametuambia tuwe wakarimu, na wewe unapenda uchoyo wako. Ametuambia tuishi kwa amani, tuishi kwa umoja, na wewe unapenda vita, mgawanyiko, hupendi amani, unapenda vurugu. Hauwezi ukapata divai mpya. Ametuambia yeye ndio mzabibu, sisi ni matawi. Kwa hivyo tuunganika na yeye, tusijitoe kwake. Na wewe hutaki mambo ya Kristo. Kwa hivyo siri ndio tupate divai mpya iko katika kutenda yote ambayo Kristo ametuambia tukafanye. Maneno ya kusikia maneno ya Kristo na kuitupilia mbali na kutoifuatilia. Hapo ndio tunajiingiza kwenye shida. Hapo ndio mwishowe hatupati divai nzuri. Kwa hivyo lolote ambalo ametuambia na anaendelea kutuambia Kristo, tuko na jukumu la kuishika.
Tuko na jukumu la kushika yote ambayo Kristo anasema tuyafanye. Tukiifuata, tukiyafanya, tutakaa vizuri, tutaweza kupata divai mpya. Mapungufu yetu hatutapungukiwa. Kristo mwenyewe atatuimarisha. Kristo mwenyewe atatuimarisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kulikuwa na harusi wapi? Mjini Kana, mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yaani hata Kristo amealikwa kwenye harusi, kwenye sherehe. Tumshirikishe Kristo katika sherehe zetu. Wakati mwingine tunamshirikisha Kristo wakati tu kimeumana, mambo ni magumu, ndio tunasema Yesu kuja unisaidie Yesu, lakini wakati wa sherehe hutaki. Wakati unafurahia maisha hata huwezi alika mapadri, lakini wakati kimeumana ndio unataka kuwatafuta. Tujifunze kushirikisha Kristo katika yote ambayo tunapitia. Iwe ni furaha, iwe ni huzuni, tujifunze kumshirikisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kumshirikisha. Divai ilipokwisha, mama yake alimwambia hawana divai. Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu. Hawana divai. Hawana cha kuendeleza nacho hii sherehe. Tumsifu Yesu Kristo. Maombezi ya Mama Bikira Maria. Maombezi ya Mama Bikira Maria. Kumbe anajua, yeye hakuwa jikoni, hakuwa kwa store. Anajua mapungufu yetu, anajua chenye hatuna, kila ambacho tunahitaji ili maisha ikasonga mbele vizuri, anajua.
Hawana divai. Tumsifu Yesu Kristo. Kila ambacho hauna, kila ambacho hatuna, ndio hicho Mama Bikira Maria anaambia Kristo, hawana divai, hawana amani, hawana afya mzuri. Hawana. Anaambia Kristo kila ambacho hatuna, kila ambacho hauna, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye afya yako, katika mahitaji yako kama mwanadamu. Hawana hii, hawana hiki, kwa hivyo maisha haiendi vizuri. Tunaomba Mama Bikira Maria akamwelezea mwanawe Yesu Kristo kile ambacho hatuna, maana tunahitaji ndio maisha ikae vizuri. Tunahitaji ndio tuweze kufurahia maisha, ndio sherehe iendelee. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, najua la kufanya, saa yangu bado. Mama Bikira Maria hakati tamaa, anajua Yesu amesikia, atafanya kitu. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Wana Padre Pio, Kristo anatuelezea mambo mengi ya kufanya, tukayafanya basi. Anasema nendeni mkafukuze pepo, tukafukuze. Nendeni mkaombee wagonjwa, tukaombee. Nendeni mkasameheane, kasameheni. Nendeni mkawe na huruma, tukawe watu wa huruma. Lolote atakalowaambieni fanyeni. Ukristo wetu uko kwenye kutenda, tuache tu ya kuongea. Oh, tumsifu Yesu Kristo. Oh, nimeokoka. Oh, sijui nini. Ukristo wetu uko kwenye utendaji, kwamba yote ambayo Mungu Kristo ameniambia ninafanya nini? Ninaitekeleza. Tunahakikishiwa kwamba tukiyafanya yote ambayo Mungu anasema tutende, yote ambayo Kristo anataka tufanye katika maisha yetu, tukiyafanya yote tutapata ushindi. Tukiyatenda yote Tutapata divai mpya. Hasa mara nyingi watu hatufanyi yale ambayo Kristo anataka, yale ambayo Kristo anasema tufanye. Tunafanya vitu za kwetu tu, tunafanya drama za kwetu tu. Hatutekelezi anayotaka tufanye. Wana Padre Pio, tujifunze kushika mafundisho ya Kristo na kuyatekeleza, tutapata divai mpya. Tayari Mama Bikira Maria ashaona mapungufu yetu ni nini. Ashaona kile ambacho hatuna. Ashaona kile ambacho hatuna. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona tunakuwa wagumu kwa kutenda yale ambayo Kristo anataka tutende? Tutumie mfano wa kusameana. Mbona unakuwa mgumu kusamehe? Tangu uendelee kufuria watu, umekasirikia mume wako, umekasirikia mtoto, umekasirikia mke wako, umekasirikia jirani mwenye mnafanya naye kazi, rafiki zako, padri wako umewafuria. Tangu uanze kukasirika, umelipwa. Kuna certificate umepewa kwamba wewe ndio unajua kukasirika sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona hatutekelezi yale ambayo Kristo anasema tukayafanya? Divai mpya tunataka tu, lakini hatutaki kufanya yale ambayo Kristo anataka tufanye. Hasa ndio tupate divai mpya. Ndio tupate divai mpya. Tutekeleze yale ambayo Kristo anataka tufanye. Hapo palikuwa na mitungi sita ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Wanajaza maji. Wanakifanya kila alichosema nani? Kristo. Ijazeni nini? Maji. Wangekataa kuijaza maji, waseme sisi tunataka divai, hatutaki maji, hawangepata. Kwa hivyo hata wakati mwingine vitu ambavyo Kristo anataka tufanye ndio tuweze kupata breakthrough, sio vitu vikubwa.
Sio vitu vikubwa, ni vitu rahisi ambavyo Kristo anataka tufanye ili tuweze kupata ushindi, ili tuweze kupata divai mpya. Mambo ya kawaida. Nimesisitiza na kurudia maneno ya msamaha. Jaza tu maji, fanya tu mambo ya kawaida ambayo ninasema mfanye. Wangekataa, hawangepata divai mpya. Nao wakaijaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Tena wakatii kufanya fanyeni lolote atakalowaambia fanyeni, ni utiifu. Ona sasa wametii, chota. Mkuu wa karamu ameionja, anasema kumbe hii ni mzuri kuliko ile ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, naomba uwe divai mpya, mambo ya kale achana. Uwe divai mpya, mvae Kristo, mhubiri Kristo. Divai mzee ambaye ni chuki, wivu, kutosameana, uchoyo, ushirikina, vitu vichafu, achana nazo. Kuwa divai mpya, na divai mpya ni Kristo mwenyewe. Kuwa divai mpya. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo Mungu aweze kutujalia neema ya kutenda anayosema Kristo, anayetuambia Kristo. Tukifanya hivyo, tutakuwa na divai mpya, tutabadilika, tutakuwa Wakristo wazuri, tutakuwa watu ambao ni tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio, nguvu za kusimama na neno lake Mwenyezi Mungu, nguvu za kufanya yale ambayo Kristo anasema tufanye katika maisha yetu, ili yote ambayo anasema tufanye tuweze tukaitenda katika maisha yetu. Tunaomba neema ya utii na kushika amri na mafundisho yake Mwenyezi Mungu vizuri na kumuhusisha Kristo katika yote ambayo tunapitia katika maisha yetu, kwamba Kristo awe ndio kila kitu. Na pia tunazidi kuomba kupitia kwa nguvu za maombezi ya Mama Bikira Maria. Endelea kutuombea. Ni vitu vingi hatuna, tunaomba kupitia kwa maombezi yake Mungu aweze kutujalia. Wengine hawana afya, hawana amani, hawana ndoa, hawana kazi, hawana ushirikiano kwa familia, mambo mengi. Mama Bikira Maria, tuombee tuweze kupokea kweli. Nazidi kuomba juu ya wagonjwa, juu ya watu ambao wako na shida mbalimbali. Kristo endelea kuwafungulia njia.
Roho Mtakatifu aendelee kunena. Roho Mtakatifu aendelee kutenda na kuongoza nyinyi wote. Vile tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, njia zizidi kufunguka. Damu ya Yesu iendelee kuzungumza juu ya maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee na tuombee kabisa. Tuombee neema ya kutenda atakalo Yesu, anayosema, anayotuambia tuweze kuyatenda. Tuombee, tusiwe watu wa uvivu, tusiwe watu wa ugaidi wowote, bali watu wa kutii na kushika amri za Mungu na kuyatenda yote. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Maombezi yako yatusaidie kuunganika na Kristo, yatusaidie kuweza kupata divai mpya. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.